Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, tunapomshukuru Bwana kwa wema wake, kwa ukuu wake na kwa uaminifu wake. Naam. Fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 17, 1 Samuel chapter 17. Kwa wakati wako utaanzia pale mstari wake wa 12 upate kuendelea, upate habari hiyo kwa kirefu. Lakini basi niruhusu tu tusome mstari wake wa 26 kwa ajili ya muda pale, tusome 26 na 27. That is 1 Samuel chapter 17 verse 26 and verse 27. Biblia inasema hivi: Daudi akawauliza wale waliokuwa karibu naye, je, mtu atakayemua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa, anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Watu wakamwambia kama walivyokuwa wamesema hapo awali juu ya mtu atakayemua Goliathi. Kwa hivyo, naam, naposoma pale ni wakati ambapo Daudi ametoka ameenda pale malishoni kupelekea ndugu zake angalau chakula wakiwa not malishoni, ilikuwa ni vitani. Na alipofika pale akapata kwamba kwenye vita mambo yamekuwa yamegonga mwamba, imekuwa standstill. Nakumbuka, inanifanya nakumbuka hali ambayo inaendelea humo nchini kuhusiana na mazungumzo ile bipartisan talks ambapo basi imegonga mwamba kiasi. Kwa hivyo na naamini kwamba pahala kama pale basi Daudi akatokea. Yeye hajakuja vitani, lakini amekuja tu, mtu atokee tu, Mandala nitoke tu niende kwa huo mkutano. Wanapozungumza aseme hapa hapana, hapa kimeumana, alafu nipewe tu hekima fulani na Mungu ya kupata solution ya mambo ambayo yanawakumba. Anyway, tusirudi hapa. Kwa hivyo turudi kwenye maandiko. Kwa hivyo Daudi akawa ametokea, amekuja, na alipokuja akasikia huyu Mfilisti hivi na hivi, siku 40, watu yani 40 days amekuwa akiwatishia. Wanaingiza mikia kwa miguu, wanatulia, anasema hai, kweli huyu jamaa unapoangalia historia yake alianza kupigana akiwa mchanga. Ni mtu ambaye amepigana vita vingi. Ukiangalia mwili pia ana mwili kiasi cha haja. Silaha yake tu ile ambayo anatumia, ile spear yake na kadhalika, utapata kwamba hiyo peke yake inatoshana na Daudi. Kwa hivyo ni kitu ambacho hata hawa watu wengine ambao walikuwa wakubwa kwa Daudi walikuwa wanamuona Goliathi kuwa jitu kubwa. Kwa hivyo Daudi ni kadogo tu, kanaka kama kadudu tu, yani unaangalia unashindwa, ni kama mtoto mdogo mwenye bado anatambaa, anasema nataka kupiga na anatambaa hata kutembea hajui. Kwa hivyo hata Goliathi aliangalia akasema hii ni mzaha gani hii? Naam. Kwa hivyo basi Daudi alipofika pale anaenda kupigana vita. Na kitu ambacho amefanya katika mstari huu ambayo tumefika pale, ameambiwa oh, huyu jamaa hivi na hivi, na akahisi huyu mbona anatukana taifa la Mungu. Kwa hivyo anafaa nimshughulikie. Kwa hivyo alipohisi hivyo, na ndani mwake akawa ashapata ushindi, anaona huyu mtu nishanyorosha. Huyu mtu asiyetahiriwa huyu nishanyorosha yeye. Yaani mtu ambaye hafai. Faa nishughulikie mara moja, mbona atukane taifa la Mungu. Kwa hivyo akiwa na hiyo hasira, then akakumbuka jambo moja. Akauliza katika mstari wa 26. Anasema pale tumesoma kwamba Daudi akawauliza wale waliokuwa karibu naye, je, mtu atakayemua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Na nikawa natambua kwamba hapa kuna suluhisho la kitu ambacho huharibu urafiki mara nyingi. Watu ambao wamekuwa marafiki kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho mara nyingi huharibu urafiki sana, kitu ambacho mara nyingi hukosanisha marafiki wa dhati sana. Kwa nini? Ni kwa sababu Daudi aliangalia akaona, in case ni fight kwanza nimalizane na hii vita, alafu niulize napewa nini, ama niulize nipewe tuzo, nitasahaulika tu. Naona kama kuna yule ambaye ni unakumbuka, kuna Mordekai na Hamani. Mmoja akafika mahali kati ya hao wawili, of course walikuwa na story. Akafika mahali ambapo basi walitambua mambo fulani kuhusu mfalme na akaokoa maisha ya mfalme, lakini aliandikwa kwa kitabu, hakufanyiwa chochote, alisahaulika. Kisa na maana ni siri hii. Kuna kitu hapa hakufanya, hakujua kwamba of course wakati hakuwa na wakati wa kufanya hayo, lakini tunapata kwamba mara nyingi urafiki huharibika kwa sababu ya jambo hili, kwamba wengi hatufanyi makubaliano kabla ya deal. We assume, nasema huyu ni rafiki yangu, Nikimfanyia hivi mwenyewe atajiambia tu, atajua. Kwa mfano, natoka hapa naenda Mombasa, pale Mombasa, alafu rafiki yangu ananiambia si twende kwa pamoja angalau, na mimi naona juu ilikuwa sote twende, yeye alikuwa aende kivyake, labda ni kwa kampuni, tunaenda Mombasa mimi na Mariba, natumia tu mfano. Alafu Mariba aseme nasema huyo mtu juu mnamjua, aseme hapana, wacha nifanye hivi, wacha mimi kila nafikiria nifanye, wacha twende tu na wewe, badala niende na gari langu, wacha tuokoe mafuta twende na wewe. Alafu tunapoenda kwa akili juu najua ni rafiki, anajua nimeweka mafuta, then anajua kwamba juu yeye amesave ya kwake na mimi najua amepewa fare ya kwake na kampuni. Kwa hivyo na assume kwamba atajiambia mafuta nimeweka ya pesa ngapi, kwa hivyo tugawane, hata kama si katikati, angalau tugawane, anisaidie in a way. Kwa hivyo kiurafiki na assume anajua, lakini kama hange alikuwa rafiki, singe assume, ningemwambia wacha tuende nawe, lakini si uniongezee pesa fulani, tungekubaliana. Lakini juu ya urafiki sijamwambia. Unaenda kufanyia mtu kazi juu ni rafiki yako, hamkubaliani kuhusiana na mshahara utakuwa pesa ngapi, unaenda kufanya kazi, then mwishowe kila anakupatia unatoka kule umekasirika, mbona amefanya hivi? Kisa na maana ni kwa sababu ulifika mahala ambapo ulienda kuongea na rafiki, ulienda kufanya kitu kabla mfanye makubaliano. Kitu ambacho hufanya wengi wanakosana ni kuingia kwa deal before makubaliano. I'm very sure kwamba Daudi kama hakunga alikuwa na ahadi, oh utapewa mke wa mfalme, oh utafika mahali hutalipa tax, oh hivi na hivi. Kama basi haingekubalianwa mapema, wangesema haka ni katoto kadogo, kapewe msichana mfalme kwa nini haka? Hapana, wangekataa, hawangempatia. Lakini kwa sababu ilikuwa ni maagano, yani ilikuwa ni makubaliano before. Na nikusaidie katika kuokoa urafiki wako mpendwa msikilizaji, in case mnataka kufanya chochote na nyinyi ni marafiki wa dhati, make a deal before. Make a deal before. Mkubaliane kabla. Wacheni kuweka urafiki mbele sana, maana mara nyingi ndio uharibu. Ni heri hata kama ni bure, kubalieni kuanzia mwanzo, tuseme nijue kwamba kitu hiki ambacho nakufanyia ni bure. Nakuja kwa MC na mimi ni rafiki yako, ni rafiki yako. Ni kutoka mwanzo tujue tu nafanya kama rafiki. Hata ukifika mahali unipatie fare, hiyo sikutarajia, nafanya kama rafiki. Hivyo basi haitanisumbua ama haitasumbua mtu mwingine. Lakini unapofika mahali unaenda kuuzia mtu kwa duka, hamjafanya makubaliano, mtakosana my friend, mtakorofishana mwishowe, ama mtatengana, mtaachana, useme huyu mtu ana take for granted urafiki wetu, kumbe hamkubaliana. Wengi tumekosana juu ya hili. Na Daudi, nashukuru Mungu kwamba anatuonyesha pale ni vema alienda pale, ndugu zake walikuwa vitani na watu, ilikuwa taifa lake, na yeye alikuwa na furaha kuokoa taifa lake, lakini akasema fanya hivi to make deal. Unajua Daudi alikuwa na experience. Alikuwa na experience. Kwa nini? Kwa sababu kule katika malisho, alipokuwa ameenda malishoni, alipiga lion, simba, alimuua simba. No one paid him. Akafika mahala ambapo akamuua dubu, no one paid him. Kwa hiyo basi baada ya hayo yote, sasa ilifika wakati akasema siendi vitani blindly tena, nataka nijue nitalipwa nini. Na akaambiwa. Kwa hivyo pote pale ulipo mpendwa msikilizaji, kinachofanya marafiki wengi kukosana ni kuto make deal before. So please, in whatever, make a deal before. La sivyo utakuwa disappointed na urafiki wenu utakuwa umefika kikomo. Mungu atusaidie, tupe hekima katika yote, tujue vipi na jinsi ya kutunza urafiki wetu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Amen. Naam. Bila shaka nashukuru sana. Marafiki wengi wametengana, wamekosana, wamekorofishana juu ya jambo hili. Mungu akupe hekima, anipe hekima, tujue jinsi ya kutunza urafiki wetu, nitakuwa vema zaidi. Na wakati mwingine pia inaharibu mpaka wokovu wa watu wengine. Angalia, unaona kama huyu ni mchungaji na amenifanyia hivi, mpaka unakataa kwenda kanisani. Huyu ni mke wa mchungaji amenifanyia hivi, huyu ni kiongozi kanisani amenifanyia. Kwa hivyo unapofika mahali inaleta kihasira fulani ndani mwako, mpaka wokovu unawekwa kando. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie kwamba katika yote tuzidi kushikilia na itakuwa vema tu. Fanya makubaliano before, si kwamba nilikuwa kimwili zaidi. Daudi alikuwa kwani kimwili? Na alikuwa anapigana akiongea kuhusu Mungu, anasema nani anatukana taifa la Mungu. Kwa hivyo alikuwa kiroho sana naamini, lakini alifanya deal before.
Nasi pia si tufanye deals before, ili tusije tukakosana, ili tusije tukakorofishana, ili tusije tukakwazika nikaharibu even our prayer life, even our salvation. Naanza kusema kama Mungu alileta huyu mtu mbele before me, huyu Mungu ni kama hanipendi. Acha Mungu akupendi, Mungu anakupenda. Wewe ndio hukuchukua hatua zifazo before. Mungu akutende wema. Nambari yangu ya simu ukitaka kuwasiliana nami, my mobile number 0722 24 39 49. Narudia tena nambari hiyo ni 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Semezana nami, make sure kama unahitaji kutuma ujumbe kwa WhatsApp, unahitaji kutuma SMS, unahitaji kunipigia simu, na kupiga simu mara nyingi kujuza kwamba piga mchana, piga working hours kuanzia saa 3 mpaka hata saa 12 jioni ni sawa. Alafu vile vile pia unaweza ukatumia pia ni nambari ambayo iko M-Pesa active. Kwa hivyo feel free, unaweza sema kunywa kahawa ni sawa, hamna tatizo. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, na nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa hiyo neno pap, alafu kisha click neno subscribe, utaambiwa in case uambiwe sign in, then sign in na Gmail account yako, na usipoambiwa you're good. Then click notification bell, kuna alama ya kengele kwa hapo chini, just click, alafu baada ya pale copy the link iko hapa juu and share. Kuna link tu hapa, maandishi fulani, letters fulani zimeshikanishwa, just highlight, copy and share kwenye WhatsApp yako, kwenye timeline yako, status yako na kadhalika. Na kando na hayo pia kwenye Facebook pia ni sawa. Na kando na hayo pia kuna alama ya dole inamaanisha like, click tu hapa chini like, una like, alafu mwisho wake to crown it all, weka comment yako hapa chini. Unaweza andika tu amen, unaweza nijuza pia unatizama ukiwa wapi. Feel free kusemezana nami pia pale chini, hapo chini ya video hii sema amen, na iwapo na maoni yote pia weka hapo, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click thumbs up inamaanisha like, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nasema ni vema tutunze urafiki, maana mtu mmoja alisema utajiri wa mtu ni marafiki. Kwa hivyo ni umaskini wa mtu je? Haya, semi kitu. Kwa hivyo tunza marafiki, maana ndio utajiri wako. Ukiwa in need, wasema friend in need is a friend indeed. What if you don't have a friend? Will there be a friend in need? No. So we need each other. Tuishi kwa amani, tupendane na tutendeane wema, lakini pia tutunze huo urafiki, maana pia shetani hataki kutuona tukiwa na umoja. Kwa hivyo tunza huo urafiki na Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba una make deal before. Victor Mandala au VMM, tutashukuru sana. God bless you. Bye bye. Subscribe, eh?